Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay, naam, basi leo ikiwa ni siku ya Ijumaa, Ijumaa karimu, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV. Leo ni Aprili ya Ijumaa, mwezi wa 4 wa tarehe 10 mwaka 2020, na kukaribisha kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti ya Tanzania. Okay, leo tunafungua kurasa na gazeti la Ijumaa kama ilivyo siku yenyewe. Aha, kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba Kiba akiri kulala na Mobeto hotelini. Okay, ijue maana na thamani ya Ijumaa Kuu. Okay, utata washukiwa virusi vya korona kutoroka karantini. Utata washukiwa wa virusi vya korona kutoroka kantini, wadaiwa kuwahonga walinzi fedha ndefu. TAKUKURU serikalini watoa tamko. Okay, hapa nasema kwamba tahadhari Mondi. Tahadhari Mondi kuporwa Wasafi. Aha, tahadhari Mondi kuporwa Wasafi. Okay, tugeuza nyuma gazeti la Ijumaa hapa inatujuza kwamba kwenye Premier League hapo utazama wachezaji timu zilivyofanya. Wachezaji mastreka wapo. Liverpool yamgeukia beki Sevilla. Aha. Karis, ipo siku nitarudi Madrid. Okay, hiyo striker Karis huyo. Okay, naam, tuende katika Mwana Sport kurasa za nyuma hapa panda michezo na burudani atujuza kwamba Mgosi afichua siri ya Luis Simba. Okay. Simba wafuata pacha wa Mkude Kongo. Okay, Simba wafuata pacha wa Mkude Kongo. Okay, hapa nasema kwamba hivyo Yanga, hiyo Yanga mpya Morrison anasubiri GSM Mkwasa wasema ni bara zito. Okay. Tugeuze nyuma gazeti la Mwanaspoti upande wa michezo hapa inatujuza kwamba hakatwi mtu, Master EPL wavimba kukatwa mishahara. Aha, Master wavimba. Twende katika Tanzania, fikra ya kinifu. Siku ya Ijumaa ya leo inatujuza kwamba corona yaingia hatua nyingine. Waziri Ummy asema maambukizi ya sasa ni ya ndani, hatua zisipochukuliwa ndani ya siku chache watu wataanza kuambukizana wenyewe kwa wenyewe. Ahimiza viongozi wa dini kuchukua tahadhari zaidi wakati wa Pasaka na Ramadhani. Asema serikali inafikiria kutoa mwongozo wa watu kukaa kuvaa barakoa wanapotoka manyumbani. Naam, TAKUKURU yaeleza walimu walivyopigwa kwenye mikopo, wabunge walia na wakala wa barabara vijijini. Okay, twende gazeti hilo la Mtanzania upande wa nyuma, upande wa michezo na burudani, na tujuza kwamba Shibob njia nyeupe Yanga. Aha, Shibob njia nyeupe Yanga. Twende gazeti la Mwananchi. Mwananchi kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba kwenye mawaidha ya Ijumaa leo ustadhi anasemaje? Suluhisho la corona ni imani, subira, kinga na tiba. Asante sana. Serikali yataka umakini katika nyumba za ibada, ni kutokana na maambukizi ya virusi vya corona nchini. KKT yatoa salamu za Pasaka ikizungumzia haki katika uchaguzi. Okay, hoja mbili za zua mjadala mkali bungeni. Gazeti la Mwananchi upande wa michezo hapa inatujuza kwamba waamuzi wataja mambo matatu wanayoyakosa. Okay, wana michezo walioshinda vita dhidi ya corona duniani. Aha, inapendeza. Habari Leo linatujuza kwamba Habari Leo kurasa za mbele hapa, Ijumaa Kuu Pasaka kufanyika Manyara. Okay, familia 540 za kimbia nyumba zao kisa ziwa kujaa maji. Okay, mwelekeo mpya wa corona yapo, mwelekezo Waziri Ummy akitoa tahadhari hapo. TAKUKURU tutawashughulikia walioanza kujipitisha majimboni. Okay, Habari Leo upande wa michezo hapa inasema kwamba Tishi Shimbi Kabamba atulizwa Yanga. Okay, corona yawakwamisha viwango FIFA. Okay, gazeti la Majira hapa kwa sasa mbele inatujuza kwamba wiki mbili kuamua makali ya corona hapa nchini ni baada ya kuanza maambukizi ya ndani. Waziri asema ndizo zitakazotoa picha halisi ya maambukizi, mwongozo na uvaaji barakoa kwa kila mtu. Waja. Okay, Tanzania yo ndugu mpenzi mtazamaji. Okay, tukiuza nyuma gazeti la Majira upande wa michezo na burudani, tukiuza kwamba Yanga kuzibomoa timu bora, Yanga kuzibomoa timu barani Afrika baada Tishi Shimbi Ukonde anukia.
Okay, Simba waandaa staili mpya utambulisho wa wachezaji. Gazeti la Uhuru kurasa za mbele leo inatujuza kwamba dereva aliona Karume akiuawa. Okay, TAKUKURU yafyeka vigogo wanaojipitishia uchaguzi mkuu. Okay, gazeti la Uhuru kurasa za nyuma hapa inasema kwamba Jaji Mihayo afunguka Simba. Aha, Kanumba amwibukia Dr. Mwaikembe. Aha, Daktari Yanga apewa majukumu mazito. Twende gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, kurasa za mbele leo inatujuza kwamba kwenye habari hapa, udariri elimu ya juu waporomoka, teknolojia ya wakwamisha vigogo IPL wa IPL. Okay, wananchi wote kuvaa barakoa zitavaliwa kwa kila anayetoka nje ya nyumba yake muda wote barabarani na sehemu za kazi. Asante. Okay, TAKUKURU kuku ya kunjua makucha, mlinzi mbaroni kwa kukutwa na bastora. Serikali Mbeya yabuni mbinu kuikabili korona. Ni Pasaka ya aina yake, korona ya badili ratiba ya mpangilio wa Ijumaa Kuu hadi Pasaka. Tanzania Daima, sauti ya watu, kurasa za nyuma inatujuza kwamba Yanga kufuru usajili 2020 2021, hatima watakaosalia Simba mwisho wa ligi. Okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti niliyokuletea siku ya leo, siku ya Ijumaa karimu kabisa na kutakia Ijumaa iliyotulia na tulivu. Usiache kunifuatilia vipindi vyangu hapa Ngosha TV. Kazi yetu ni kukujuzeni kama kawaida yetu, ni kukujuzeni kile kinacho tangulia au kinachotokea nje na ndani mwa Tanzania kupitia magazeti na taarifa za habari za kimichezo, kisiasa na kiuchumi. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.